Bana, kwanza bana Nyami, Simba long time sana. Mbona umeanza sana kulalamikia uongozi wa Simba bana? Bana wanafanya vibaya, sio na nini?
Bwana, kwanza tumshukuru Mungu awali ya yote kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwenye online zenu za Mavala pamoja na Top Level. Ni muda mrefu. Unajua siku zote mimi nazungumza kitu kimoja chenye mpira sana. Mashabiki wa Simba ndo watu ambao wanaujua mpira. Na mashabiki wa Simba ukiharibu, akiharibu mchezaji utakwambia mchezaji kaharibu. Viongozi wakiharibu utakwambia viongozi wameharibu. Unaelewa, kila mtu kwenye sekta yake akiharibu utamwambia wewe ameharibu. Na kama sisi wenyewe mashabiki tunaongea vitu tuko tofauti, atakuja mwenzangu atanikana. Unaelewa? Sisi tunajua mpira na ndio maana unapoona tulivyokuwa tunalalamikia uongozi, tulikuwa tunalalamikia kwamba tunahitaji kocha fitness, wachezaji wanaumia sana, injuries zimekuwa nyingi sana, wachezaji hawaperform kwenye kiwango tunachokihitaji kwa sababu hatuna fitness coach. Baada ya kulalamika kama ulivyoona kuna voice nilirekodi mimi, kuna vitu tulitengeneza vingi, naona wametutambulisha kocha wa fitness. Pia tuliwaambia kocha magolikipa, tunahitaji kocha. Kama ni Mwalami basi watuambie Mwalami ndo kocha wa magolikipa amepata mkataba. Lakini Mwalami ni kocha alikuwa wa muda. Kwa nini mpira huwezi ukaendeshwa sisi tunasema kwa kuweka vitu ambavyo unaweka hapa unaweka hapa, cha huku unaweka huku. Yaani mpira unataka uende kwenye falsafa. Benchi la ufundi ile benchi ile likamilike. Kocha mkuu, kocha magolikipa wote wakamilike. Lakini Simba mpaka sasa hivi baada ya kupiga kelele si mashabiki, unaona tumetambulishwa kocha magolikipa, fitness coach, lakini tunahitaji pia kocha mkuu. Kama ni Mgunda kocha mkuu basi wamwhalalishe. Sisi mashabiki tumeshamkubali. Kama na wao wanaona hawajamkubali basi watuhalalishie kocha mkuu, wamwambie bwana huyu ndo kocha mkuu, unaelewa? Yule awe kocha msaidizi, unaelewa? Kama haiwezekani basi wampe kocha mkuu Mgunda kwa sababu sisi tumeshamkubali. Hivi ndio vitu ambavyo sisi mashabiki tulikuwa tunalalamikia na vina mantiki. Hatulalamiki vitu ambavyo havina mantiki, tunalalamika vitu vyenye mantiki, na hata uongozi wenyewe wakisikiliza clip zetu, wakisikiliza vitu tunavyozungumza vina maana, na ndio maana wanatekeleza.
Sawa, tumeziona picha ikiwa uongozi wa Simba, Barbara Gonzalez, lakini Try Again na viongozi wengine inaonekana walikuwa na kikao cha siri. Unadhani nini ambacho kimefanya labda wakae kwa ghafla hivyo, labda mabadiliko yapi wangeanza nao kwenye kikosi cha Simba?
Kile ni kikao cha bodi, kile ni kikao cha bodi, mwenyekiti mzee Try Again pamoja na mwenyekiti Mangungu, kikao cha bodi na wajumbe wote. Kile kingekuwa kikao cha siri nafikiri hata picha zisingesambaa. Sio kikao cha siri, ni kikao ambao unajua sisi mwezi huu tuna uchaguzi ambao wa mwenyekiti. Sisi mwezi huu nafikiri kuna mkutano mkuu wa Simba pia inabidi ufanyike. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima wakae kama viongozi wa discuss kwa umakini zaidi, wajue wanakuja kuanza na jambo gani. Twende kwenye uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti au twende kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi ndio walivyokuwa wanavizungumzia, unaona. Na Simba ina falsafa hiyo, kila mwisho unavyo nani msimu lazima tuwe na hiyo program. Unaelewa, tunajua tumefanya nini, tunajua tunaenda wapi. Unaelewa Simba sasa hivi inavyocheza, unaelewa tumekata matumaini. Ndio maana hata mechi ya leo mashabiki unaona kabisa mpaka dakika hii saa hizi saa 9 hii inaenda kwenye saa 10, mashabiki bado unaanza kuwaokoteza okoteza. Hizi mechi tulizotoa sare hizi mbili zimetuvunja moyo sana mashabiki wa Simba. Unaelewa, lakini yote kwa yote tunajua sisi tumepotea wapi. Tumepotea sisi kutokuwa na kocha fitness. Unaelewa, imetuangusha sana. Nafikiri viongozi sio walikuwa wanalifumbia macho, sio walikuwa na ubize kiasi gani. Imetuangusha sana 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 sana. Hatujui sasa hivi kuna kocha fitness amekuja, hatujui atachukua muda gani kuadapt kwa wachezaji kukaa sawa, kuwa level yani kwa kiwango cha wachezaji. Kwa sababu fitness kocha kazi yake ni kumpandisha mchezaji kutoka kwenye kiwango kile cha 20% kwenda mpaka 100%. Hiyo ndo kazi ya fitness coach. Kocha mkuu kazi yake yeye ni kutengeneza falsafa ya mpira tu kwamba namba 6 atacheza hivi, namba 7 atacheza hivi, winga atacheza hivi, atacheza hivi. Falsafa yangu mimi ya mpira labda 4-4-2 hivyo, unaelewa, kamaliza. Matokeo ya kupiga si kufunga kufanya nini, yote ni juu ya mchezaji, lakini fitness coach anatengeneza utimamu wa mchezaji wa mwili na nguvu na mikiki yote unayoona uwanjani.
Labda tubase sana twende kwenye ufundi zaidi. Yanga wameonekana kuwa na performance nzuri kwenye mechi zao bila kujalisha na pointi ngapi na nyinyi mna pointi ngapi. Kwa performance ambazo Yanga ameonyesha na nyinyi kwa performance za ligi kuu, unaona kuna matumaini ya kuchukua ubingwa msimu huu, msimu ambao umepita mlipoteza?
Kiukweli ligi tunaweza tukazungumza bado tumepoteza, hatujapoteza mchezo, tumesale mechi mbili. Kusale mechi mbili na maana tumeshapoteza pointi asilimia, tumeshapoteza pointi kama mbili hivi, pointi mbili, pointi tatu, kitu kama hicho. Unaona tumeshazipoteza. Unaona? Kwetu sisi inatuchachafya kiukweli kabisa, inatuchachafya na tunavyomuona mwenzetu kwenye mechi tunajua hii mechi hii anafungwa, anashinda, hii mechi atasale, anashinda. Inatuchachafya sana kiasi kwamba ni mpaka tunashindwa tufanye nini, na ndio maana unaona sisi miemko yetu yote tunawapelekea viongozi, kwa sababu hawa viongozi wetu kikosi chetu sisi kizuri. Sawa, japo wanasema tumekosa namba 6 timilifu, tumekosa namba 9, lakini kikosi cha Simba kwenye ligi kuu bado ina uwezo wa kuperform, bado inaweza kupata matokeo mazuri kabisa.
Tunateteleka wapi? Tunateteleka sehemu ambayo viongozi hawatilii maanani. Unaelewa? Kama viongozi wa Simba wanahitaji msimu huu tuchukue ubingwa, basi wahakikishe benchi la ufundi limetimia, wahakikishe kila mchezaji anapewa stahiki zake. Japo kuna taarifa za chini sana, mimi sitaki kuzizungumza. Kuna taarifa kwamba zinasemekanika posho ile ya ligi kuu wamefanya nini? Wamekata kwamba posho ya ligi kuu sasa hivi wachezaji hawapewi. Unaona, yani mchezaji sasa hivi anavyocheza mechi za ligi kuu kama anacheza mechi, yani mechi yake anavyocheza kama anavyopewa mshahara wake wa kawaida. Kwa hiyo zile posho zile za ligi kuu zimetolewa. Hii sisi hatuoni mantiki sana kwa sababu pia inategemea na uchumi wa klabu uko vipi. Kwa hiyo wakae na wachezaji, wazungumze na wachezaji, waone kitu gani cha kufanya. Unaelewa? Sisi uwezo wa kuchukua ligi kuu bado tunao kwa sababu huko mikononi mwetu bado tunao. Sisi wenyewe tunavyolegalega ndio tunapopoteza pointi. Lakini kukizungumzia Yanga, Yanga yuko vizuri, Yanga yuko vizuri, amecheza vizuri. Na ndo kitu ambacho mimi ninachozungumza, kuna mechi moja walicheza hapa nyumbani na wale jamaa ambao walienda kucheza nao kule wakashinda. Mimi niliwaambia Yanga hapa, nilizungumza kwenye interview, niliwaambia Yanga wanachokosea. Nilimwambia sana sana, nilimwambia mdogo wangu Ally Kamwe. Nilimwambia kama umewapandikiza mashabiki wa Yanga vichwa vikubwa kiasi kwamba wameingia kwenye mechi wakiwa wanajua sisi tunapata pointi, tunashinda ile mechi. Unaelewa? Matokeo yake mechi ile mmetoka sare, matusi yote uliambulia wewe kwenye mtandao. Acha mpira ufanye kazi yake dakika 90 uwanjani, waambie watu waje uwanjani waangalie dakika 90 wasubiri matokeo. Unaelewa? Ndio falsafa za mpira zinasema hivyo. Msitake kumuiga fulani alikuwa anaongea hivi, mbona alikuwa anatokea. Kila mtu Mwenyezi Mungu alivyomuumba na bahati yake. Unaona, yule alikuwa anazungumza hivyo labda alikuwa na bahati yake. Wewe hauna bahati hiyo, acha mpira uzungumze dakika 90. Na ndio maana ulichokiona Yanga wametoka hapa, wameenda kule, wamecheza kule kwa Waarabu, wamecheza mpira wa kawaida. Unaelewa? Hawalikuwa hawana pressure viongozi, wachezaji, na wamecheza mpira mwingi mpaka umemwagika na wamepata matokeo. Hicho ndio kinachotakiwa.
Nyababa, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati msimu unaanza kama wakati nakumbuka ilikuwa ni Simba Day, mlikosa jezi mpya, kwa maana sio kawaida sana Simba mmekuwa mkitambulisha jezi ndo inakuja ile Simba Day. Kumekuwa na sintofahamu, lakini pia kipindi cha usajili mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Unadhani mistake kabisa ilianzia kipindi gani? Kwa sababu ukitazama hata pia kwenye usajili anaitwa Manzoki, anaitwa nani, anaitwa nani, kama mkasoa wenzenu wakapiga gap sana.
Unajua sisi mashabiki, unajua sometime ndugu mtangazaji, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi unaonihoji hapa naitwa Nyami Simba. Baadhi ya viongozi kabisa wa Simba niko nao jirani, nawasiliana nao, unaelewa? Hata hawa wachezaji wenyewe baadhi tunawasiliana nao, unaelewa? Sasa kuna vitu ukivizungumza mtu anaona kama vile unalopoka, lakini ndani vina uhalisia, unaelewa? Kuhusu swala la jezi, shida kubwa ilikuwa kati ya Simba na SportPesa na Emblem. Unaelewa? Kwamba tulikuwa tunavunja mkataba na SportPesa tukienda kwa Emblem. Unaelewa? Lakini ule mkataba ulikuwa bado haujatimia, haujakaa sawa. Unaelewa? Na ikatokea ile Simba Day. Kwa hiyo yule mtengenezaji wetu, mwandaaji wetu wa jezi Bwana Vunja Bei alikuwa abadilishe logo ya SportPesa aweke logo ya Emblem. Kwa hiyo pale ndio ilipokuwa kuna mgaganyiko. Yule bwana alisha print zile jezi. Unajua ukizungumza hivi mtu anaona ah, huyu ni muongo, alisha print zile jezi. Short imekuja kutokea kwake. Unaelewa? Anakuja kuletewa kwamba sisi tumeingia tena sasa hivi mkataba na mtu mwingine. Ndio maana ukimkuta hata kwenye interview zake anazungumza lakini hayuko happy. Ukweli kwamba alishatengeneza jezi za Simba za msimu huu zikiwa na logo ya SportPesa. Unaelewa? Kwamba tukijua mdhamini anaendelea nani SportPesa ambao yuko na kwenye mazungumzo nao na viongozi. Lakini hapo hapo viongozi wa Simba wakamwambia hiyo mkataba huo usimamishe, tuna mdhamini mpya ambao tuko naye kwenye mazungumzo ya mwisho ambayo tutakuja kuvaa jezi yake ambayo ni bwana Emblem. Unaelewa? Kwa hiyo akasimamisha akiwa tayari amesha print baadhi ya jezi. Unaelewa? Hilo ndio tatizo lililotokea kwamba kumpelekesha haraka haraka na yeye kaisha ingia shoti, hata viongozi wenyewe wakawa wanaona aibu. Unaona, mtu kaisha ingia hasara unafanyaje? Kabidi tuvumilie kile kilichotokea, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu katuletea jezi nzuri, jezi nzuri sana za Simba msimu huu, ni jezi bora sana. Unaelewa, kila shabiki anapenda kuvaa jezi ya Simba msimu huu.
Sawa. Tumalize kabisa. Kuna makombe kwa mfano kuna ligi kuu, lakini pia kuna Azam Sports Federation Cup, Mapinduzi Cup. Kwa mwenendo wa timu yenu inavyoenda, nataka nijue tiba kabisa ianzie wapi? Dirisha dogo linaingia.
Kwanza nashukuru sana kwa swali zuri sana umeniuliza. Tiba ya kwanza ianze msimu nafikiri mwezi wa kwanza dirisha dogo linaenda kufunguliwa. Viongozi wetu CEO Babla pamoja na rais wetu Mohamed Mo wasibweteke, wasibabaike. Tunahitaji kama kuna uwezekano kabisa wa reality, tunamhitaji Mazuki ashuke. Adebayo tumepata taarifa zake hana furaha timu aliyokuwepo. Unaelewa? Kuna uwezekano wa yeye akavunja mkataba kule na akatua. Tunajua anaweza akatua hapa na asicheze ligi ya mabingwa, lakini Adebayo atatusaidia pia kwenye ligi. Unaelewa? Kuna tetesi Jose Luis Miquissone alikokuwepo kuna manyanyaso anayapata.
Unaelewa? Hawezi kucheza kwenye timu ambayo anapata manyanyaso, anahitaji kurudi nyumbani, na yeye mwenyewe kazungumza anahitaji kurudi nyumbani, na nyumbani sio kwingine, anahitaji kurudi Simba Sports Club. Kwa hiyo viongozi wa Simba wajizatiti, wawe tayari, waache longolongo. Mpira hauhitaji longolongo, mpira unahitaji straight. Na ndio maana mimi namuelewa sana kocha kama Guardiola. Guardiola akiwa longolongo, timu yako ina longolongo, akae anaondoka. Unaelewa? Yeye anataka yuko hivi. Akwambia bwana nataka fulani, namtaka fulani, namtaka Ronaldo, namtaka Ronaldo, namtaka Mbappe, namtaka Mbappe. Unaelewa? Mpira ndio uko hivyo. Tuache makocha wafanye kazi yao. Kocha anapokuambia anahitaji mchezaji fulani aletwe. Mchezaji tunayemwona mzuri haletwe kwenye timu. Unaelewa? Tumalize dirisha dogo tukisajili wachezaji wazuri, tuna uhakika tunaenda kutetea vikombe vyote vya kwetu hapa Tanzania, na klabu bingwa pia tunaweza tukafika mbali msimu huu.
Shukrani.
Asante sana.